Ulikuwa na sisi tokea mwanzo hadi sasa hivi. Ilikuwa ni siku ambayo mwanetu alizaliwa hapa, anaitwa Zonge, na tumekuwa naye kuanzia mwanzo wa shughuli mpaka sasa hivi tunaenda kumaliza kabisa. Mambo vipi bro?
Ebane fresh.
Hongera sana kwa kuongeza mwaka mwingine.
Asante sana.
Hivi ndio unatimiza miaka mingapi vile?
Natimiza miaka 34.
34.
Ndio.
Kaeji kamekata. Pembeni ndo shemeji yetu yani.
Wa mchongo.
She mambo.
Poa.
Hongera sana.
Asante.
Naona unamkuza kaka mkubwa vyema. Bwana sasa unacheka.
Nimefurahi.
Umefurahi. Naomba kurudi kwako kidogo. Hii energy ya kupata nguvu ya kualika watu namna hii na watu wamekuja kwa kusherehekea siku yako ya kuzaliwa. Hii nguvu unaitoa wapi? Na watu kukuamini namna hii kwako inatengeneza picha gani? Ni wewe ni mtu wa namna gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwitikio umekuwa mkubwa sana, lakini pia siwezi kulaumu kwa sababu hali ya hewa na nini, lakini watu walikuwa wanakuja zaidi ya hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo haya yote anasababisha, lakini pia ni upendo niliokuwa nao, na ndio maana mimi najiita Mr. Romantic, Mr. Staff Upendo, kwa sababu nina upendo na kila mtu, siangalii umri. Ukinipenda na kupenda, ukiniheshimu na kuheshimu, ukinichukia mimi nakupenda. Sawa eh? Ukinitukana mimi nakupenda. Kwa sababu gani? Hata Mwenyezi Mungu anasema hivi, usimchukie mtu pasipo kujua sababu yake. Huu ni upendo. Na kuna vingi zaidi ya hivi, kwa sababu unaweza kukuta leo ni sehemu hii ndogo, lakini kuna sehemu ambayo tunaweza tukaenda. Namshukuru Mungu kwamba watu wameitika kiasi kikubwa, lakini iko hivyo yani.
Kabisa. Matarajio yalikuwa ni haya kuona namna ambavyo umejaza watu au ilikuwa ni zaidi ya hapa?
Kwa upande wangu mimi ameniangusha, sio haya.
Kabisa, so ulivyokuwa unategemea.
Ndio.
Kabisa.
Yeah.
Lakini mimi kama nimeona pamekuwa na vibe sana kwangu mimi nilivyoona. Asi kwa mara ya kwanza unaniambia sikutegemea kama kitakuwa kitu kikubwa kiasi hichi. Ila hongera pia na nimeona umekuwa na watu. Hapa kumekuja watu wa tofauti tofauti sana kwenye sanaa, kwenye movie na vitu kama hivyo. Wewe ni mtu ambaye unaingiliana nao direct sasa hivi. Humo umecheza nini hapa?
Yani ile ni short film kuonyesha kwamba ukija kuangalia kwa mfano hapa inasema happy birthday director Zonge. Kwa hiyo mimi ni director. Kwa hiyo nimejaribu kuonyesha uwezo wangu ambao kwamba sio tu kudirect movie, pia nacheza filamu. Kwa hiyo ina maana nimeenda kuonyesha uwezo na kuwaonyesha kwamba ninaweza kufanya vyote. Huwezi kuwa director bila kuwa msanii wa kuigiza. Sawa? Kwa hiyo lazima upate nafasi ya kuonyesha kile ulichokuwa nacho. Badala ya hapo basi watu wajue wewe ni nani.
Mimi nikutakie siku njema, maana leo bado vibe linaendelea na vitu kama hivyo. Una nini cha kumwambia wale waliofika na ambao hawajafika pia?
Nachosema kwamba kwanza niwashukuru wale wote ambao wasiofika na waliofika, kwa sababu ni kudra za Mwenyezi Mungu. Unaweza kukuta kwa mfano kuna mmoja ameniambia amepata dharura, mdogo wake amedondoka bahati mbaya, ilibidi tuwe naye. Umeona? Kwa hiyo kuna sababu nyingi tofauti tofauti ambazo kuna zingine za utafutaji. Mwingine alipanga leo awepo, lakini katika utafutaji akaona da, nimechelewa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo siwezi kumlaumu mtu kwa nini hujafika. Umeona? Kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu anakipanga. Hata kwenye hili jambo Mwenyezi Mungu ndo amefanyaje? Amepanga.
Au sio? Mimi nashukuru sana. Shem, neno la mwisho kwa bwana wako.
Nampenda sana na nitaendelea kumpenda daima.
Unasema?
Nampenda sana Zonge na nitaendelea kumpenda daima.
Zonge, umesikia maneno?
Na deni umenitafutia zahama.
Hatari na nusu. Ni kitu gani ambacho ukipendi kwa Zonge ungependa akibadilishe labda?
Hakuna kitu nisichokipenda kwake kwa sababu anajitambua na anajua anafanya nini wakati wa kazi.
Au sio? Tutegemee lini mtoto tu? Mtoto tutegemee lini?
Karibuni.
Au sio? Mimi niwashukuru sana bana. Asante. Pamoja sana. Yasi. Nadhani umeenjoy sana interview yetu ambayo Zonge ameongea vitu vingi sana. Kwa hiyo chini na sisi mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Mr. Mapromo. Bye bye.